Yo, what's up people? This is FlyHighKenya, or you can call me WilliamNjugunaNational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Tunamulika habari ya kusikitisha inayomhusu aliyekuwa waziri na mshauri wa masuala ya uchumi wa Rais William Ruto, Moses Kuria. Amejikuta katika hali ngumu baada ya kushindwa kulipa mkopo wa 54 million kutoka kwa benki ya Equity. Mkopo huu ulitolewa mwaka wa 2018 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya kupanganisha katika kaunti ya Kiambu na uliwekwa dhamana kwa mali tatu katika eneo hilo. Kufuatia changamoto za kiuchumi, janga la COVID-19 na matatizo ya kiafya binafsi, Kuria alishindwa kutimiza masharti ya marejesho kufikia Juni 2022. Benki ilianza changamoto ama mchakato wa kuuzwa kwa dhamana hizo. Jitihada zake za kisheria kuzuia mnada huo hazikufaulu na tarehe 7 April 2025 Mahakama Kuu iliruhusu Equity Bank kuendelea na mnada huo kwa mujibu wa sheria. Hii ni tokeo ambalo limezua hisia mseto mitandaoni, ambapo baadhi ya wananchi wameonyesha huruma huku wengine wakikosoa. Je, maoni yako binafsi ni ipi? Usisahau kucomment, kusubscribe, kushare ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.